I'm deeply concerned with the recent coup d'etat in Burkina Faso. The role of military must be to defend their countries and their people.
Akizungumza na waandishi wa habari kwa mara nyingine tena, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alilaani na kueleza wasiwasi wake kutokana na mapinduzi ya Burkina Faso, akitoa wito kwa wanajeshi waliochukua madaraka katika nchi za Afrika Magharibi hivi karibuni kurudi kambini na kuacha siasa.
The role of military must be to defend their countries and their peoples, not to attack their governments and to fight for power.
Jukumu la jeshi inabidi kuwa na kulinda nchi zao na wananchi wao, na wala sio kushambulia serikali zao na kupigania madaraka.
We have, unfortunately, in the region terrorist groups.
Kwa bahati mbaya, tuna makundi ya kigaidi katika kanda hiyo yanayotishia amani na usalama wa kimataifa.
We have threats to the international peace and security.
Hivyo wito wangu ni kwa majeshi ya nchi hizo kuchukua majukumu yao halisi ya kulinda nchi zao na kudumisha tena taasisi za kidemokrasia.
My appeal is for the armies of these countries to assume their professional role of armies to protect their country.
Lakini viongozi wa kijeshi waliochukua madaraka huko Guinea, Mali na Burkina Faso hivi karibuni, pamoja na wachambuzi, wanasema viongozi wa kisiasa wameshindwa kupambana na ugaidi, ulaji rushwa na umaskini katika nchi zao na kusababisha wanajeshi kuingilia kati. Ibrahim Yahya Ibrahim, mchambuzi katika taasisi ya mizozo ya kimataifa kwa ajili ya Sahel, ameliambia shirika la habari la AP kwamba haya mapinduzi ni mambo yaliyotarajiwa.
As the security crisis in the region
Mzozo wa kiusalama ukiendelea kuwa mbaya zaidi katika kanda hiyo, unahujumu uaminifu na uhalali wa viongozi waliochaguliwa kwa njia ya kidemokrasia ambao wako madarakani. Wanachukuliwa kwamba hawawajibiki kwa kasoro zao zilizotufikisha kwenye hali hii, na hivyo inawapatia nguvu wanajeshi, kwa sababu wananchi wanategemea majeshi kuwaletea suluhisho.
Hiyo ikiwa sababu kubwa aliyoeleza Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba, kiongozi mpya wa baraza tawala la kijeshi MPSR iliyochukua madaraka Burkina Faso siku ya Jumatatu, msimamo ulioelezwa na msemaji wa baraza hilo alipotangaza mapinduzi hayo. Hadi hivi sasa Damiba hajajitokeza rasmi hadharani kama kiongozi mpya wa Burkina Faso. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.